Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 8 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Dominika hii inatuandaa kuingia katika kipindi cha Kwaresma, kipindi cha kutafakari upendo na wema wa Mwenyezi Mungu, kipindi cha kuongeza nguvu katika sala, kufunga, kujirudi, kufanya toba, kuungama na kufanya mabadiliko ya maisha yetu ya kiroho kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Pasaka. Ni kipindi cha kufa kuhusu dhambi na kuishi kitakatifu hapa duniani, ili mwisho wa maisha ya hapa kwa njia ya kifo tukaishi milele yote mbinguni na Mungu Baba pamoja na watakatifu wote. Somo la kwanza ni la kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira, sura ya 27 aya 4 hadi ya 7. Kitabu hiki kiliandikwa karibia miaka 200 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo na kimebeba ushauri wa thamani kubwa sana katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Somo la Dominika hii ya 8 ya mwaka C linatuonyesha umuhimu wa majadiliano katika maisha yetu ya kila siku. Majadiliano huleta mwafaka, hutatua matatizo au migogoro kati ya pande mbili zinazolumbana kwa njia ya amani. Ni katika majadiliano mtu hutoa yaliyo ndani ya nafsi yake yanayomsumbua na kuyaweka wazi na bayana ili kuweze kupatikana mwafaka. Kiuhalisia, kinachotoka ndani ya moyo wa mtu katika kinywa ndicho kinachoonesha na kudhihirisha tabia yake na yale yanayomsumbua ndani ya nafsi yake. Ndivyo anavyotuambia Kristo katika Injili kuwa mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa kinywa cha mtu hunena yaliyoujaza moyo wake. Kwa hiyo, ili tufahamu yaliyo ndani ya nafsi ya mtu yanayomsumbua, yanayoleta malumbano, Yoshua bin Sira anatuasa na kutushauri kumpa kwanza nafasi ya kuongea na kujieleza. Tumsikilize, ndipo tumhukumu kwa haki kwa yale yaliyotoka kinywani mwake. Hali kadhalika, kabla ya kupokea au kuunga mkono jambo au hoja au mtu, lazima tusikilize kwa makini kwanza anayoyasema, ili tuweze kutambua uzuri na ubaya wake. Hapo tutakuwa sawa kuliongelea, kulipigania au kulifanya jambo ambalo tunataka kulifanya. Haya yote yanawezekana kama kuna majadiliano na masikilizano katika pande zote mbili. Mtume Paulo katika somo la pili anatueleza kuwa hali ya mwili wetu wa sasa ni ya kufa na kuoza. Mungu anataka tuwe katika hali hii kwa muda, ili ikiwa ni mapito kuendea hali ya kutokufa, hali ya uzima wa milele. Kwa kifo na ufufuko wake, Yesu ametutayarishia hali hiyo ya kutokufa. Kwa hiyo maisha ni kufa na kuishi. Tunaishi ili tufe na tunakufa ili tukaishi milele yote. Kweli huu ni mgumu, lakini ni uhalisia wa maisha yetu kwamba tunaishi na tunakufa, na baada ya kufa tutaendelea kuishi milele yote. Lakini ili tuweze kuendelea kuishi katika hali ya utakatifu, ni lazima tuwe tayari kufa kuhusu dhambi na kuishi maisha ya kitakatifu, ili tuwe na muungano zaidi na Mungu wetu aliye mtakatifu. Kimsingi, kifo ni ukweli ulio mgumu kuupokea na kuukubali, maana hakizoeleki. Licha ya kuwa kila siku watu wanakufa, nasi tunashuhudia, lakini kifo kinabaki kuwa tishio na hofu kubwa kwa mwanadamu. Watu wengi hawapendi kujua wala kusikia habari za kifo, kwa kuwa hawana matumaini juu ya imani ya ukweli wa maisha yajayo, maisha ya ufufuko. Ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Ndivyo anavyosisitiza Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike waraka wa kwanza sura ya 4 aya 13 hadi 17. Hii inatokana na kutokuamini uwepo wa Mungu na hivyo kutokuona thamani ya maisha ya sasa wala yajayo. Lakini hata kwa wanaoamini uwepo wa Mungu na wenye matumaini na imani juu ya maisha haya yajayo, nao wanakiogopa kifo. Hii ni kwa sababu hatukeshi, hatujiandai kumpokea mjumbe wa Mungu kifo atakapokuja kutuchukua, na hatujui ni lini atakuja. Hali yetu ya kuishi katika dhambi, kuwa mbali na Mungu, kukosa muunganiko na Mungu wetu aliye mtakatifu, ndiyo inayotufanya tuwe na hofu, mashaka na woga wa kufa. Kifo ni matokeo ya dhambi ya asili, dhambi ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, ya kutotii amri na maagizo ya Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19. Ni ukweli kuwa kila nafsi itaonja mauti. Mtakatifu Fransisko wa Asizi anasema, usifiwe e Bwana wangu kwa ajili ya huyu dada yetu kifo cha mwili, ambapo hakuna mwanadamu yeyote awezaye kumkwepa. Ole wao watakaokufa katika dhambi ya mauti. Heri wale watakaokutwa katika mapenzi yako, kwani kifo cha pili hakita wadhuru.
Tunaweza kusoma haya katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1014. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisema, ninapata amani tele ninapofikiria kuhusu wakati ambapo Bwana ataniita kutoka maisha kwenda maisha. Maana yake anapata furaha na amani tele anapofikiria siku yake ya kufa, ambapo Mungu atamwita kutoka maisha haya ya duniani kuelekea mbinguni kwenye maisha ya umilele. Naye Mtakatifu Terezia wa Avila alisema, nataka kumwona Mungu, na kumwona Mungu lazima nife. Kumbe kifo ni sehemu ya mpangilio wa maisha yetu, hatuwezi kukiepa. Hata hivyo, hatupaswi kuwa na mashaka. Tujiandae kufa vyema kwa kutambua, kujutia, kukiri na kutubu dhambi zetu. Tujipatanishe na Mungu, tukubali kufa kuhusu dhambi ili tuishi katika Kristo, na hivyo tutakuwa na ujasiri wa kutamka maneno ya Mtume Paulo akisema, mimi kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida. Hana mashaka kabisa juu ya ujio wa kifo. Nasi pia hatupaswi kuogopa, kwani kwa kifo cha Kristo msalabani, kifo chetu kimepata maana mpya, ambapo kwayo maisha mapya yanazaliwa, maisha ya milele mbinguni. Katika Injili ya Luka tunakutana na misemo ya hekima na busara za Yesu juu ya viongozi au walimu wanavyopaswa kuwa. Katika hali ya kawaida, mwalimu anapaswa kuwa na uwezo wa kuona, kutambua, kuhukumu na kutenda vyema ili awe mfano mwema kwa wanafunzi wake. Kama mwalimu ni kipofu, yaani hawezi kuona, kusoma na kutambua alama za nyakati ili atoe maelekezo yanayostahili, ni hatari kwa kuwa anaweza kuwapoteza wanafunzi wake wote. Yesu anasisitiza umuhimu wa kuona, kusikiliza, kutambua na kuongoza kuliko kwema na sahihi. Pia anatuonya tusiwe wepesi katika kuwahukumu wengine, maana sisi nasi tuna maboriti katika macho yetu, yaani tuna makosa, hatuko wakamilifu, tu wadhaifu, tu wa dhambi mbele za Mungu na tunahitaji msamaha. Kilicho cha maana ni kuonyana na kusaidiana katika kuepuka nafasi za dhambi. Hivyo tuepuke maisha ya unafiki, tuwe wa kweli na wema mbele za watu na mbele za Mungu. Tunapojiandaa kuanza kipindi kitakatifu cha Kwaresima katika Jumatano ya Majivu, Jumatano ijayo, tukumbuke kuwa hapa duniani tuwapitaji. Sisi ni raia wa mbinguni, wa Filipi sura ya 3 aya 20. Huko ndiko tulikotoka, kwa maana tulitoka kwa Mungu na Mungu wetu yuko mbinguni. Zaburi ya 115 aya 3a. Kama tulitoka kwa Mungu aliye mbinguni, basi kumbe nasi tunapaswa kurudi mbinguni. Huku duniani tuliko ni ugenini tu, kama tunavyosali katika sala ya Salamu Malkia, mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu, tunakusii ugenini hapa, si wana wa Eva. Maandiko matakatifu yanasema wao walikuwa wageni na wakimbizi duniani. Kama wangalikuwa wanafikiria nchi waliotoka zamani, wangalipata nafasi ya kurudi huko. Waibrania sura ya 11 aya 15. Basi tukumbuke daima kuwa maisha ni kufa na kuishi. Tumwombe Mungu atufundishe kuzihesabu siku za maisha yetu hapa duniani na kujua kuwa ni chache, ili zinapoisha tuwe tayari tumejiandaa kurudi kwake mbinguni kwa kufanya toba ya kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paschal Ighondo.
Tumia ulimi wako kuyasema yaliyo mema. Usitumie ulimi wako kuwafarakanisha watu. Ulimi ya ndugu ndiyo chanzo cha uasi. Ulimi ya ndugu ndiyo chanzo cha fitina. Ulimi ukisema uongo familia huleta mafarakano ndugu. Ulimi ukisema uongo familia hujengea na fitina ndugu. Tumia ulimi wako kwa kusema mema. Ulimi ukisema uongo familia huleta mafarakano ndugu. Ulimi ukisema uongo familia hujengea na fitina